Hey. Yaani kaka, mimi kuna kitu bwana kinanitatiza sana katika maisha ya sasa hivi. Unajua wadada walio wengi wanakimbia sana kujiuza, lakini nashindwa kuelewa sababu yake ni nini. Ndugu yangu, swali lako ni zuri sana. Wadada kujiuza, wao wanafanya hii kazi, kuna sababu zinazowasababisha, ni sababu zilizo ndani na nje ya uwezo wao. Unamaanisha nini kaka unavyosema hivyo? Maana hii tatizo limekuwa gumzo sana katika jamii yetu hii. Adiel, hawa wadada walio wengi wanafanya hivi kwa sababu ya tamaa za kifedha, na kingine pia wanashindwa kutambua thamani ya utu wa miili yao. Ndio maana unakuta mtu anafanya biashara ana maamua kuuza mwili kama bidhaa nyingine ketembute. Sasa hii inakuwa ni mbaya. Lakini kaka, mimi ninavyoona inatakiwa tufanye utafiti wa hali ya juu ili tujue sababu inayowasababisha hawa wadada mpaka wanajiuza ni nini. Kwa sababu nikiangalia, tukishafanya ule utafiti wa hali ya juu tunaweza tukajua sababu ni kubwa ni nini. Mimi Adiel nimefikiria kitu kimoja. Ili tuweze kupata ufumbuzi wa hali ya juu, nimeamua nikamtafute mdada poa mmoja. Baada ya kumpata yule mdada poa mmoja, nitamnunua, taelewana bei, hata kama atahitaji milioni 1, ili mimi nikamdabangue na nipate kupata uhalisia wa kile kitu ambacho anakifanya na kupata majibu yaliyo sahihi. Nitakuambia. Na kishampata pale, nitaweza kumshukuru kwa kunipa ile mimeng'enyuko, wanasemaga mikatiko. Akishanipatia ile, nitamshukuru. Nikishamshukuru naanza kumuuliza A to Z. Hiyo kaka ni njia nzuri, lakini ataweza kukuelekeza kiundani zaidi, maana kwake itaonekana kwamba unamuingia kama mtego. Ukisikia shetani na mama mkwe, mimi ndo mama mkwe mwenyewe. Kwa ndugu yangu, niamini mimi, nitatumia mbinu yoyote ili kuweza kupata majibu yaliyo sahihi. Unene ndokulemelwa kinu ndi mwana wa Nsukuma ni wonombo. Ko niamini mimi.